Kusuka? Nadhani hapo patakuwa ni pazuri zaidi, kwa sababu mambo ni mengi sana. Nitoe tu jibu la jumla kwamba Mungu anakataza kusuka. Haleluya. Nilikuwa ni mtu ninayesuka kama wewe. Niende haraka, nilisuka kama wanawake wengine wanafanya, yani misuko, wigi, weaving na kila kitu nilifanya. Mungu akanikataza, siwezi kuenda mbali. Alinikatazaje? Kurudi kwenye ushuhuda wangu kwenye Promova TV utaona Mungu alinikatazaje. Lakini baada ya kuacha yale yote niliyokuwa naweka bandia, nilianza kusuka nywele yangu. Tena mimi nilifundishwa kusuka, kwa hiyo nilikuwa naweza kujisuka mwenyewe. Nikikaa kwenye kioo nitachanua nywele na kuzikata nikazitengeneza namna, alafu hivyo. Siku moja Mungu alinizuiaje? Nilikuwa nimeshaacha bandia zote. Ninasuka nywele yangu. Wanawake tunapenda kuchukua uzi, tunazivuta, tunatengeneza mchicha. Amen. Utanielewa kwa sababu wanawake tunafanya. Nilifanya hivyo. Nikiwa katika namna hiyo, siku moja nilisikia sauti ya Mungu ikiniita. Sauti ya Mungu iliniita, ilikuwa ni kama radi zima, yani anga lote linaongea. Unaweza ukasema ni ulimwengu mzima unasikia ile sauti, lakini ni mimi nilikuwa nasikia ile sauti. Wakati ninaitika, nikasimama kuitika. Niliposimama kuitika, sauti ikaongea kutoka kwenye radi, kwa nini nilikuambia uache mapambo na unaendelea? Nikasimama nimefunika mikono yangu, nijitetee, niseme baba yangu, mbona mimi nimeacha? Ile nataka kufungua mdomo wangu nianze kusema, ni kama nyuma yangu kulikuwa na mtu. Yule mtu alipiga hiki, alipiga hiki, akisukuma kichwa changu niiname chini. Nilivyoinama chini, chini yangu nilikuta uzi, nilikuta kila kitu ndani yangu. Nilikuwa nimebakisha poda za kawaida hizi poda. Nilikuta kulikuwa na steaming. Wanawake tunaweka steaming, wanasema nywele hata kama ni za kwako ukiziwekea zinakuwa laini laini, si dawa. Natia tu, niliona pale chini, niliona poda, niliona uzi ambao nilikuwa najifungia nao. Kwa hiyo ile wazo la kuinuka nijitetee, nikaishia pale. Nilitetemeka kweli, nilikaripiwa. Uliona mzazi anayekaripia mtoto wake ambaye ni mtovu wa nidhamu. Alinisema sana, alinikaripia. Anga niliona nisirudie tena huko, lakini kwa ni kama anga lote linatetemeka kwa ile sauti. Baada ya hapo, ushuhuda wangu nasema vile vya kwanza nilichimba shimo nikafukia, na vingine ukisikiliza utaona. Nilitoka nikaenda mahali nilipoweka uzi, mahali nimeweka nini poda na vingine nikachukua, yani nilirusha kwa uwezo wa mikono yangu, kitadondokea kitakakodondokea. Kwa hiyo nilifurumusha, naweza kufurumusha, ninaondoa uchafu kwenye nyumba yangu ambavyo baba yangu hapendezi navyo. Baada ya hapo nilipoingia kwenye toba, Mungu akasema nyoa nywele. Nikasema ninyoe nywele, hizi nywele mbona ni za kwangu? Za kwangu natural, wewe umeniumbia nywele zangu za kipilipili na nyoaje? Akasema rudi kwenye Biblia. Nikarudi, ngoja tuanzie andiko Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, fungua haraka haraka sura ya 3 mstari wa ukisoma anasema, naenda haraka sababu ya muda wetu pia. Petro wa kwanza. Shetani ametengeneza tafsiri mbalimbali za kwake kutoka kwenye vyuo mbalimbali. Viko vyuo vya Kikristo ambavyo shetani ameweka maarifa yake kutupotosha, lakini Mungu ni mwema, anatusaidia. Petro wa kwanza sura ya 3, mtu kama amepata anaweza kusoma.
Mstari wa ngapi? Tatu ngapi?
Tuanze 1 mpaka au tuanze 3 tu pale. Tuanze 3 mpaka 5.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Kujipamba kwenu kisiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na ya utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani waliomtumaini Mungu wakijitiisha chini ya waume zao. Wakati imerudi kwenye haya maandiko, ukisoma mstari wa 3 anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Niliongea pia kuna kaneno shetani ameweka tu. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, ndiko hapo shetani ameweka. Halafu Mungu anatoa ufafanuzi, anafafanusha. Anamaanisha nini anaposema kusiwe kwa nje? Anasema moja, kusuka nywele. Hajasema kusuka rasta. Hapo ndipo Mungu aliponishika. Nimesema general kusuka nywele. Aliyewaambia kwamba nywele za kwako ukizifunga hivyo, ukizisokota, ukizifunga, mimi nafurahishwa nazo ni nani? Kwamba kusuka nywele, kusuka za kawaida, kusuka rasta, kusuka uzi na vingine vyote, kote huko nimepita. Bwana asifiwe. Niliacha na nikasema nifanye nini? Kwa sababu nywele za Muafrika zimeumbwa ni kipilipili, yamkini za kwako hata ni laini kuliko zangu. Ni kwamba zikielefuka tu kidogo haziwezi kufika huku mpaka nimezisuka, haiwezekani. Sasa nifanye nini? Okay, Mungu ameumba watu wa namna mbili. Bwana asifiwe. Hii Biblia Mungu ameandika kwa ajili ya Waafrika, ameandika kwa ajili ya wazungu kwa matabaka yao. Maana yake anaposema si kwa kusuka, anaongea na wewe, anaongea na mzungu, anaongea na muhindi na watu wa namna zote. Mungu ameumba wazungu, okay, wenzetu weupe niseme lugha hiyo, au watu ambao akizaliwa yeye asili yake ambayo aliyemuumba amemuumbia, nywele yake inaweza kufika hata mguuni, lakini hajaisuka. Tunakubaliana? Tunakubaliana. Kwa hiyo mzungu nywele yake haifiki huku, ni nani? Yaani Mungu yeye amemuumba, hiyo ndiyo maumbile yake. Lakini sisi wa Afrika nywele yetu Mungu ameiumba ni fupi kipilipili, kwa maana kwamba nywele yetu haituruhusu kurefuka. Bwana asifiwe. Haituruhusu kurefuka mpaka kuwe na njia nyingine ambayo Mungu anasema sitaki msokote nywele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanawake wasikasirike, lakini ukweli ni mzuri, kwa sababu Mungu anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Vipi mimi nimeolewa, yule ni mume wangu, nitamwambia nampenda, lakini akirudi jioni nakuta sijafanya alichoniagiza nifanye. Tafsiri ya upendo ni kutii sheria. Amen. Amen. Na unayempenda uchagui unachopenda, unafanya anachopenda, si ndio? Biblia inasema sisi ni watumwa wa Kristo. Tulikuwa watumwa wa shetani, tumehamia. Maana bado ni mtumwa vile vile, bosi wangu ndio amebadilika. Zamani shetani alikuwa ni bosi wangu, nilifanya chini yake. Saa hizi mimi ni mtumwa, lakini bosi amebadilika, lakini ni mtumwa yule yule. Ni watumwa wa Kristo. Amen. Niende andiko la pili, alafu nitasema niliona nini eneo hilo. Andiko la pili, tufungue kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 5 mstari wa 18. Ni andiko ambalo Mungu alitupa. Yaweza ikakusumbua nywele, lakini linisumbua kuliko wewe. Mimi nilikuwa nabisha kuliko wewe. Ninamshukuru Mungu. Sikuwa nabisha kwa ukaidi, nilikuwa napenda kumtii Mungu, lakini napenda awe ni yeye, asiwe adui yangu ananiongoza. Hesabu sura ya 5 mstari wa 18. Kama mtu amepata ni vizuri pia. Amina baba.
5:18 inasema, kisha kuhani atamweka mwanamke mbele za Bwana, naye atazifungua nywele za kichwani mwa huyo mwanamke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha atampa hiyo sadaka ya unga ya ukumbusho mikononi mwake, ambayo ni sadaka ya unga ya wivu. Naye kuhani atakuwa na hayo maji ya uchungu yaletayo rahana mkononi mwake.
Okay. Mungu alisema hivi, nikurudishe kwenye andiko ambalo mimi nachukia mwanamke kuja mbele yangu ana nywele zimesukwa. Nikasema ndio.
Akasema Hesabu 5 mstari wa 18, anasema hivi, kisha kuhani atamuweka mwanamke mbele za Mungu. Nimetoka nyumbani kwangu na kuja kanisani mbele ya Mungu, mbele ya mtumishi wa Mungu kuhani. Mimi ni mama, mimi ni mwanamke. Anasema nikishafika kuhani atanisogeza mbele ya Mungu kabla ya kunipa sadaka nipeleke mbele ya Bwana. Anasema manake kuhani aangalie kichwa cha huyo mwanamke kama kimesukwa, hakikisha anabomoa. Anasema afungue, afumue hizo nywele kichwani mwake, halafu ndipo ampe sadaka apelekee Mungu wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nikiishia andiko hilo tu, alafu niseme ikusudi mtumishi wa Mungu apate muda, si ndio? Mimi si nimegawiwa tu muda, si ndio jamani? Mwenye hata anacheka. Aliniambia dakika 10, usikute hata zimepita. Niwie radhi. Kwa hiyo niseme kwamba Mungu anakataza kusuka. Wazungu ziache zikue ziende, kwa sababu angetaka tuzaliwe na nywele za Muhindi ningekuwa nazo. Angetaka nizaliwe nina muonekano fulani. Yeye ni muumbaji, ameumba mbingu na nchi, ameumba wanyama wa kila aina, ndege wa kila aina na mionekano yao, hata vile ambavyo hatujui kama viko ameumba. Ameshindwa kufanya tuwe na namna fulani. Shetani ametuletea mawazo kwamba Mungu angefanya hivi ningekuwa bora zaidi, angelitengeneza hivi nadhani ningekuwa na muonekano mzuri zaidi. Huyo ni shetani. Alivyotuumba Mungu inatosha. Amen. Amen. Haleluya wa mama. Haleluya wa mama wenzangu. Amen. Tunampenda Yesu, tumfanye afurahi. Amen. Unampenda Yesu, mfanye afurahi. Amina. Amesimama na kusimama. Nimalizie. Namaliza. Niseme tu kwamba nimepata simu nyingi sana baada ya kutoa ushuhuda kwamba wakati nimefika kuzimu, eneo la mwisho ambalo alianza kuongea yule ambaye alikuwa ameenda na mimi niliona ni mtu. Tumefika point ambayo ukienda kwenye ushuhuda utaona wakati wale watu wanaingia ambao macho yangu yalinisemea hawa huenda ni wanakwaya kwa sababu ya muonekano wao, walikuwa katika sale. Kwa hiyo nikajisemea, yeye hakuniambia. Wakati wameingia wale akaanza kusema, nikasema hawa kilichowaleta ni mapambo. Kwa muonekano walivyokuwa wote walikuwa wamejipamba mapambo ya kila aina. Wakati anaongea nilikuwa nimeinama nimenyenyekea nasikiliza, mara ni kama kidole kilikuja kikagusa hapa pa, kichwa changu kikasukumwa hivi. Kilivyosukumwa hivi nilijikuta nimegota, macho yangu amegota kwenye kichwa cha mwanamke alikuwa amesuka nywele za mkono. Wa Tanzania tunasema twende kilioni, na zilikuwa 5. Bwana asifiwe. Akasema nilivyoambia wanawake sitaki mfunge nywele, nilimaanisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunampenda Yesu, tumtii. Cha mwisho kabisa nisamehe. Nimepokea simu, nimesema nyingi za watu wengi, lakini kitu kilichonihuzunisha moyoni mwangu, simu nyingi ni za wachungaji. Wachungaji wengi wanasema, mama mchungaji, unachosema ni kweli, lakini tunashindwa kuambia waumini makanisani kwa sababu kiwaambia wanakimbia. Watu wanajipenda miili yao, wanapenda mionekano. Nikasema tunapotea. Niwatie moyo wachungaji, hata kama tabaki mshirika mmoja anayemheshimu Kristo, abaki huyo. Bwana asifiwe. Yesu hatafuti kundi la watu, anatafuta mtu mmoja anayempenda kwa dhati ya moyo wake. Abaki mshirika mmoja. Amen. Mchungaji aseme ukweli kuokoa roho yake. Wachungaji, kundi la pili wachungaji wakasema, mama mchungaji, si tu waumini wa mama wake zetu, manake mama mchungaji za makanisa wengi wamekuwa wao ndio wamesimama mlangoni kuzuia watu wasibadilike ndani ya makanisa. Niseme wito kwa mama mchungaji wenzangu, mahali kokote akibahatika kusikia, Yesu atatudai watu tunaowadanganya na kuwapoteza. Watoto ndani ya makanisa yetu ni mali ya Kristo. Yesu ndiye aliyewafia, sisi ni wajakazi wa Bwana. Tuambie watu ukweli waokolewe na kuzimu ya moto, kuliko kuendelea sisi tunavyoendelea kujiboresha kwenye upambo na malembo, halafu tukazuia wachungaji washindwe kuongea ukweli, kwa sababu unaongeaje ukweli wakati mke wako hajabadilika? Ni ngumu sana.
Unaongeaje ukweli wakati watoto wako hawajabadilika? Kwa hiyo Mungu atatudai wamama wachungaji, tukubali kunyenyekea. Wacha Kristo ajitwalie utukufu kwa watu waliomfia. Amen. Nashukuru sana.
Barikiwe, barikiwe. Haleluya.